Msemaji wa klabu ya Simba ameendelea kuwapumbaza mashabiki wa klabu ya Simba huku kipindi ambacho uongozi lakini pia na timu nzima ikiwa ipo katika ile running time ya kuweza kutafuta kocha, basi unaambiwa ulikuwa ni kama utani tu kutoka kwa Ahmed Ally, huku akizidi kuwapumbaza tu mashabiki ili mradi wasijifikirie vibaya na wala pia wasichukulie kwamba wapo kwenye msiba mzito kwenye klabu ya Simba, kwa sababu tunajua tukiachana msiba wa kocha Abdullah Benchika, lakini kuna msiba mwingine kutoka kwa wachezaji kama Kibu Dennis, Clatous Chota Chama, lakini pia na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo walizidi kuambia kwamba yani soon as possible, ukisikia kocha kutoka England ambaye alikuwa na rekodi nzuri sana kwenye klabu ya Arsenal, Arsenal the Gunners, basi huyu si mwingine ni kocha Arsene Wenger ambaye unaambiwa atatua katika uzi wa wekundu wa Msimbazi, lakini katika one of the best team, yani kimaanisha timu yake bora kwa ligi ya Tanzania, bila shaka ni klabu ya Simba ambayo ilikuwa ni masikioni mwake, na hata pia katika rekodi mbalimbali za Kiafrika basi alikuwa akisikia klabu ya Simba miongoni mwao ni moja ya klabu inayotoka Tanzania, na tunajua kwamba kwa kocha Arsene Wenger alishakufika katika ardhi ya Tanzania na huko kuweza kufanya mahojiano na digital platform ya Manara TV. Of course ilikuwa ni good airtime sana kwa uongozi wa klabu Yanga, lakini pia na kwa taifa letu kwa ujumla, kwa kocha mkubwa ambaye aliweza kutengeneza rekodi zake duniani katika klabu ya Arsenal, yani Arsenal the Gunners always ndo wako hivyo. Sasa nafikiri ni swala la muda tu, na uongozi wa klabu ya Simba inabidi uweze kuweka mikakati sugu ili mradi kuhakikisha kwamba wanashusha kocha ambaye atakopo anaeleweka, ni sio kocha ambaye ni kocha wa muda tu au kocha ambaye wakusikilizia kama alivyokuwa kocha Benchika, kwa sababu klabu ya Simba ilimleta kocha Benchika ili hali walikuwa wanajua rekodi zake kwamba yeye huwa aachwi na timu, bali yeye anaiacha timu pindi anapoona uswahili tu, na kama kawaida tunajua timu zetu hizi za Kitanzania zimejawa na uswahili mwingi sana. Kwa hiyo kwa makocha sio rahisi kukaa muda mrefu wala kudumu katika timu za Simba na Yanga.